Katika kaunti hii ya Uasin Gishu ni kwamba wakulima bado wanateta, kwani suala hili la bei ambayo iliweza kutangazwa hapo jana na serikali wanasema haifai, kwani gharama ambayo wanatumia kuzalisha mahindi gunia moja la kilo 90 ni zaidi ya pesa ambazo wanapewa na serikali. Na kufikia sasa katika kaunti ya Uasin Gishu gunia moja la mahindi lenye uzani wa kilo 90 linauzwa kwa shilingi 1200. Hapo ukiwa na kuku yako moja basi Salim kuku utaiuza kwa shilingi 1300. Ni ghali sana kuliko mahindi ambayo ni yenye uzani wa kilo 90. Na pia hindi moja ambalo limeweza kuchoma katika mji huu wa Eldoret, ama ukipenda hindi choma, basi linauzwa kwa shilingi 30 ukilinganisha na zile kilo 2 ambapo ukiweza kupukuchua basi utaweza kuuza mahindi yako kilo 2 kwa shilingi 25 ama shilingi 15. Ninao wakulima hawa ambapo wana hasira kweli, tuweze kuwasikiza wanasema nini. Bei imeweza kupitishwa jana na serikali. Wewe kama mkulima, mahindi ya mwaka jana bado uko nayo, una yapi ya kusema leo?
Kwa kweli bei ambayo ilipitishwa jana na serikali si bei kabisa, sababu tunaenda hasara kubwa sana hiyo bei. Kwa hivyo hatukubaliane naye kabisa. Tunaambia tu rais, kama ni kunyang'anya, hii ni unyang'anyi ya mchana, sababu sasa kama bei ya mwaka jana ilikuwa 3,200, ni nini wakakata shilingi 900? Kwani waliona nini? Ama hii mahindi ingine ilitoka Mexico? Hii ni yetu tulipanda na, lakini gharama ya kutoa kilo 90 ya mahindi ni 2,710. Sasa wanatupeleka hasara ya shilingi 410 kabla kwanza hatujaona hata faida yake. Kwa hivyo iko haja gani ya ukulima? Kwa hivyo hii ni kusema ya kwamba tusurudi kwa shamba mwaka ujao, ni kumaanisha hivyo kwa ububi. Kwa hivyo nasikia wanataka kupanda mahindi ingine nje ndio wauze. Sasa wakulima wa Kenya wakae bila kulima. Na hii sehemu za Rift Valley ni mzuri sana kwa upanzi ya mahindi, lakini sasa ni hasara kubwa sana hiyo, tumehuzunika.
Mahindi yako utauzia serikali ama utaacha nyumbani?
Tashagia ng'ombe, niko na mahindi zaidi ya 10,000, magunia 10,000, lakini sasa sijui itauzia wapi. Saa hii ni tayari na sijui itapelekwa wapi. Kwa hivyo hiyo hata sijui, sababu naenda hasara zaidi ya milioni 5. Yeah.
Asante sana. Bwana Menjo, kwa kifupi.
Yeah, I think hii vile imeenda, hii ni njia ya kuvunja moyo sana, na unajua ya kwamba tunasema uti wa mgongo wa uchumi wetu ni ukulima, na ile kazi inafanyika si ya kuchunga hiyo uti ya mgongo. Na kitu moja ambaye inastajabisha ni kwamba wamesema the big four ina involve agriculture, lakini sasa ukichunguza vile kazi inaendelea kwa kifedha hawapei ya kutosha, wakikuja sasa kununua kwa bei mzuri haiwezekani. So mi naona wanataka kuhakikisha bei mambo ya mahindi imesambaratishwa ndio waendelee kuleta mahindi kutoka nje, kwa sababu mwaka jana unajua walipata faida kubwa kwa kuleta mahindi mingi kutoka nje na wametest hiyo iko na faida mzuri, na hii ingine hii ni kusumbua hawa kwa biashara zao. So mi naona hii lazima wakulima waungane na tutafute njia tuje tusukume pamoja tuone tutafanya namna gani, kwa sababu hii ni uhai ya watu wetu wa area hii, na ikiendelea hivi inamaanisha mwaka ujao, ingawa watoto walipita vizuri ile walitangaza juzi, wengi wao hawataenda shule, ama wakienda shule wakulima warudi tena kwa shamba. So hii ni kuumiza na hii haifai, na kama serikali ilichaguliwa kuchunga maslahi ya wananchi, hiyo haifai.
Bwana Kibe, wewe ni mkulima, bado una mahindi ya mwaka jana, ni magunia mangapi yako nyumbani bado haujauza?
Yes. Mimi ni sina mahindi mengi, niko na gunia 50 ya mwaka jana. Sitaki niseme uongo. Na hasa nilikuwa natarajia ya kwamba serikali itageuza, itabadilisha. Hata nia yangu hasa kabisa nilikuwa nafikiria kwamba haya magunia ambayo yamebaki ningepata bei safi, niuze hayo mahindi nipate kujistahimili kimaisha. Lakini sasa nakuambia bei ambayo ilitangazwa jana na niliambiwa ni cabinet, iliapproviwa na cabinet. Naomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta, kwani as a matter, let me die on behalf of Kenyans, allow, kubalie ya kwamba, ukubali ya kwamba bei ya mahindi waifikirie, kwa sababu unaona mtu kama Kiunjuri ungekuwa umemsukisha. Sukisha huyu mtu anaitwa Kiunjuri, hajui maana ya kuwa katika wizara. He does not even understand. Kwa sababu nasikia wakati juzi alikuwa hapa Cereal Board, alikuja akasema ya kwamba mambo ya bei ya mahindi itaangaliliwa, sijui kuna bodi ambayo, kamati ambayo imechaguliwa inaangalia bei nini, lakini hasa mpaka saa hii ninaona ya kwamba yeye hajali kabisa mambo ya sukisha huyo mtu kabisa anaitwa Kiunjuri atoke kwa hiyo wizara. Na mimi ni vile vile ninafuatilia kwa magazeti. Niliona wakati Kiunjuri alikuwa kwa mikutano na wasimamizi wa agriculture, Na kamati ya agriculture. Ferdinand Wanyonyi ambaye yeye sijui ni naibu kamati ya bunge alisema ya kwamba kama ni bei ya 2,300 hawezi kupeleka mahindi yake katika gala ya kwenye magala ya NCPB. That means kama yeye mwenyewe na ako na mshahara ya milioni 1, ako na gari, ako na mileage. Mimi mtu nipeleke mwenye nabebanga natembeanga na bodaboda nitembee nipeleke mahindi wapi? Nitabeba na nini? Na yeye is a leader. He is a leader in this country. He is required to stand firm in parliament. Now I wish members of parliament, members of, not from Rift, all members of parliament, really, can you hear the fate of farmers? We are really suffering. Hawajali, tangu historia, tangu nisaliwe 47 years ago, hakuna siku tumedai cereal mpaka huwa the last time kama wamechelewa sana ni April, May. Hakuna siku cereal board imekosa kulipa wakulima mpaka mahindi yenye iko kwa shamba inakutana na ile bado inadaiwa. Haijawezekana. President Uhuru Kenyatta, please hear this from me. Kindly sir, na kuheshimu. Sikia maoni yetu. Hii ni ujumbe. Mimi, we are very young Kenyans and we anticipate we have very big visions for you. Na tunaona matumaini yetu inategemea mambo yenye tunajifanyia. Saa hii there is much of crackdown, mambo ya magari, mambo ya pikipiki. Ukishikwa na pikipiki ni 4,000. 4,000 hiyo nakwambia ni kama kubeba watu ya 50-50, watu 80 ndio ujaze hiyo 4,000. Unaambiwa na hamna risiti na mnasema oh, I think chapter 6 is failing in this country. If chapter 6 of integrity is to be followed, many of the CSS, many of the senior people in this government could be out kabisa. Kama chapter 6 peke yake, we don't want the other mambo ya amendment ya sijui Duale, sijui oh, sijui mambo ya referenda. We want chapter 6.
Na pengine hii bei itakuathiri vipi, na iwapo kama utauza mahindi yako, na ujumbe wako kwa rais wa mwisho ni upi?
Mimi nimekuwa maskini. Wacha nikwambie. Saa hivi mimi navaanga viatu moja. Kiatu inakuanga moja, jacket inakuanga moja. Si eti inakuanga na zingine za nini. Mimi na gharama yangu ya kutumia nimejipanga. Na huwa nategemea nikifanya estimate najua kama, kwa sababu kilimo ndio uti. Tunategemea sembe bwana. Tunategemea ugali. Hiyo inatusaidia kabisa kwa sababu tunafugia ng'ombe na inatusaidia sana. So mimi nakuahidi ya kwamba unajua sasa hiyo imenifanya kabisa nimerudi chini na hamna kitu ya kuweza kufanya, hata watoto wataenda shule na madeni. Na unajua 1 million students, 1 million ambao wamegraduate from class 8 kwenda form 1 wataenda na nini tafadhali? Wataenda na nini? Pesa zitakuwa wapi? Where will that get? Watanunua shopping wapi? Na unaona saizi Eldoret ni kama watu, ni kama unafikiri ni center, si town. It is graduating to be a center, a local center. You don't have the people don't have the money. Yeah, thank you very much.
Asante sana. Naam, hapo studioni Mugambi na Rashid, vile ulisikia hayo ni machungu ya wakulima kutoka kaunti hii ya Uasin Gishu, wakiomba na kutaraji kwamba jasho ambalo walienda kwa shamba kulima na kutayarisha mimea yao hii muhimu katika taifa hili, basi serikali itafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba wanawapa pengine bei mbadala itakayowawezesha kuendelea na kilimo hiki mwakani. Kutoka kwangu sina la ziada, kwenu studio.